Cha Luka Mtakatifu 6:38. Luka Mtakatifu 6:38, mstari huu wa 38, na nitasoma. Wacha nisome kwa lugha ya Kizungu. Naona kwamba itatumpa vizuri mwelekeo katika jina la Yesu, ambapo inasema hivi: give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together and running over, shall men give unto you. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukuasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu ya kusema wacha nitumie ya Kizungu ni kwa sababu unaona hapo ya Kiswahili inasema wapeni watu, lakini kwa Kizungu inasema give and shall be given unto you. Lakini yote ni sawa kwa sababu whom are you going to give? Hallelujah. Hauwezi peana kwa wanyama, hauwezi peana kwa mimea ama kwa nini, lakini ni kwa watu. Kwa hiyo translation iko ni sawa. Bwana asifiwe. Give. Hiyo ni Yesu mwenyewe ananena maneno haya ya kwamba peana. Haleluya. Na unaweza peana, maana hauwezi ukapeana kile ambacho hauna. Bwana asifiwe. Hauwezi ukapeana kile ambacho huna. Na kwa hivyo Bwana anajua ya kwamba kuna kitu ndani yako ama ulicho nacho unaweza ukapeana. Bwana asifiwe. Na ndiposa mara nyingi unaweza kwenda unakutana tu na mtu, unasikia ndani yako ya kwamba mtu huyu anahitaji. Bwana asifiwe. Ndani yako hata pengine hajakuomba, lakini unasikia ya kwamba siwache nimbariki. Ni kwa sababu gani? Roho wa Bwana ambaye anafanya ndani yako anadhihirisha ama anakuonyesha ya kwamba kuna huyu mtu ambaye anahitaji. Na anapoonyesha hivyo ni kwa sababu anajua ya kwamba wewe ndiwe unaweza ukamsaidia. Bwana asifiwe. Na kupeana ni vizuri. Haleluya. Nani anapenda kupeana? Unapeanaga? Amen. Bwana asifiwe. Give and it shall give unto you. Ya kwamba wakati ambapo unapeana hata na wewe utakuja kupewa. Bwana asifiwe. Wakati ambapo utaingia katika uhitaji, Mungu atakumbuka tendo lako njema la kutoa, naye atatuma kunguru waje wakupatie wakati ambapo unahitaji. Bwana asifiwe. Na si wakati ambapo unataka tu mambo madogo. Haleluya. Unaweza kuwa katika biashara yako kuna vitu ambavyo unahitaji vya kuuza, lakini kwa sababu ya ukarimu wako Mungu anaweza akatuma mtu ambaye anaweza akakuonyesha njia ya kupata mapato, aweze kuwa baraka katika biashara yako. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wewe ni mtoaji na mpeanaji. Na ndiposa mstari mahali hapo inasema good measure pressed together. Haleluya. Katika uchache wako Mungu atatumana ya kwamba kile ambacho ni kichache kiweze kubarikiwa zaidi na kiwe kingi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo umebarikiwa na umeinuliwa, endelea kupeana. Haleluya. Endelea kuwa wa baraka.
Katika maisha yako, kuwa wa baraka katika nyumbani, kuwa baraka katika nyumba ya Bwana, kuwa wa baraka hata katika jamii na familia. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wengine huwa hata wajali watu wa kwao. Ni lini wewe umekumbuka watu wa nyumbani? Ni lini umekuwa wa baraka kwa familia yenu? Ni lini umekuwa wa baraka hata kwa mzazi wako? Bwana asifiwe. Wacha tusikuone mahali hapa tume ati vile ulivyo, lakini kwenyu, upande wa kwenyu hausaidii, unasaidia wale wengine pengine. Lakini kuwa all round a blessing to the people, kuwa a blessing to the church, kuwa a blessing to where you are in Jesus name. Bwana asifiwe. Na ndiposa Mungu aamuru ya kwamba ijae, isindiliwe na hata imwagike, ni kwa sababu wewe haujafunga njia zako, mifereji yako haujafunga. Umekuwa baraka kwa sababu Bwana anaona uweza ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni heri kutoa, mpendwa, usingoje wewe tu uwe wa kupewa. Bwana asifiwe. Kuwa wa kubarikiana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna wimbo watoto wameimba mahali hapa ya kwamba when you want to be happy, make somebody else happy. Ukitaka kufurahi katika maisha yako, furahisha mwingine katika jina la Yesu. Ukitaka kubarikiwa, kuwa kwa baraka kwa yule mwingine, na utasikia kwamba ndani ya moyo wako umebarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wengine saa zingine wanajiulizaga, nimekuwa wa kubariki wengine na mbona sibarikiwi? We angalia njia zako na mienendo yako. Wakati ambapo umebariki mwingine, je, huo umefunga mdomo ama unaendaga ukitangaza? We unapobariki mwingine, je, unaendaga kuambia wengine, angalia hiyo yenye hiyo amevaa, ni mimi nimembariki nayo? Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo utajisifu ama utapokea sifa kwa watu, wewe umebarikiwa, yani umepokea nini yako hapa duniani, lakini hauna baraka ambazo zitatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ni heri wakati ambapo umekuwa mtoaji, umekuwa wa kubariki. Wacha kusema ya kwamba ni mimi tu ninatoa, kwani ni mimi wanani? Hapana, wewe kubali, maana wewe ambaye umelengwa, Mungu anajua ya kwamba unaweza and you are capable. Bwana asifiwe. Ni heri wakati ambapo tunasema ya kwamba fulani kuja kwa hii komiti, Bwana anajua una uweza. Haleluya. Kuja na huo uweza wako, kuja na hiyo kidogo yako, kuwa wa baraka na wewe utabarikiwa. Wakati unaisikia katika uhitaji, Bwana anakukumbuka. Bwana asifiwe. Ni heri tubarikiwe, tusindiliwe, zianze kumwagika. Unamwaga kila mahali upande yote. Bwana asifiwe. Unawakumbuka mayatima, unawakumbuka wajane, unakumbuka ambaye ni mgeni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo mpendwa, kutoa kuna faida, kubarikiana na mali yako kuna faida katika jina la Yesu. Bariki walio wa nyumbani, kuwa baraka katika nyumba ya Bwana, kuwa baraka kwa wale ambao ni wahitaji katika jina la Yesu. Kwa hivyo mchana wa leo tunapoenda kutoa matoleo yetu, sadaka zetu, ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kutubariki. Chukua hiyo bahasha, weka fungu lako la 10, toa matoleo mengine yote ambao ulikuwa umekusudia kumtolea Bwana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu kinafurahishaga wakati ambapo unatoa, mtu anasikiaga moyo wake ya kwamba umekuwa mwepesi, ama unasikia tu moyo wako kuna kitu kimeondoka, unasikia kwamba kuna ujazo wa furaha nyingine kwa sababu tu ya kutoa. Na ndiposa Biblia inasema toa kwa moyo mkunjufu, moyo uliofurahi. Bwana asifiwe. Maana huo moyo hautakosa Ubarikiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutoe matoleo hayo katika jina la Yesu. Amen. Chukua tu hiyo bahasha, weka sadaka zako na utabarikiwa in Jesus name. Na kwa hivyo kama iko kwenye simu utaweza itisha hiyo kadi hiyo ndogo ya matolewa na utabarikiwa unapokaribisha praise, I mean choir in Jesus name. Choir wa.